Tatizo? Tatizo gani hilo? Yaani kuna kitu gani ambacho huyo mwanamke anaweza akafanya mpaka akakuletea wewe matatizo?
Wewe acha tu. Unajua mara ya kwanza ilikuwa kama utani, eh? Nafikiri wewe nilikueleza kila kitu tangu alivyosema kwamba amebakwa, lakini mwisho wa siku hili lililokuja ni kubwa zaidi. Na mimi mwenyewe nimekaa nimelitafakari, nimeona kabisa kwamba kama nikilichekea, kama nikilichukulia ni la kawaida, yatakuja kutokea mambo ambayo sidhani kama naweza nikayakabili. Hivyo unajua mara mwisho amekuja huyu mwanamke ananiambia kwamba ana ujauzito. Na huo ujauzito anasema haumuhusu mtu mwingine yoyote ila ni wa kwangu. Nini sasa? Yaani mimi nakueleza hizi habari unacheka cheka tu, yani ina maana umezifurahia wewe?
Kwa upande wangu mimi naona hilo ni jambo la heri, kwa sababu swala la mtoto ni jambo la baraka hilo. Yaani hata mimi natamani hata ni mwanamke aje tu aniambie kwamba Shenzo, na ujauzito wako, si unaelewa? Natamani mwanamke aniambie kwamba Shenzo, na hamu ya kula maembe, na hamu ya kula, si unaelewa kaka? Kwa hiyo hata mimi nimefarijika kusikia ndugu yangu unaenda kupata mtoto.
Hivi wewe Shenzo umechanganyikiwa au tuseme unavuta bangi zinakuchanganya? Una kitu gani labda? Kwa sababu sikuelewi. Yule mimi sio mwanamke wangu. Na hili jambo wakati linavyoanza amesema kwamba mimi nimembaka, hali ya kuwa mimi sijafanya hicho kitu. Na sasa hivi anakuja ananiambia kwamba nina ujauzito wako. Hiyo inawezekana vipi? Sasa nawezaje kulikubali mimi swala kama hili wakati sihusiki? Vipi kama mtego? Huoni kama ndo najiingiza moja kwa moja kwenye kesi? Shenzo, kwenye mambo kama haya unatakiwa utumie akili sana. Muda mwingine mtu anataka kuichezea akili yako na usikute hata huo ujauzito ni wa mtu mwingine kabisa, ila anaangalia nani nimbambikie. Sasa unakubalije vitu kama hivi? Alafu nakushirikisha wewe kama ndugu yangu, labda kuna kitu cha msingi ambacho unaweza ukakiongea kikawa msaada katika maisha yangu au kikawa msaada upande wangu, unaongea ushubwada.
Da, kweli bro. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa hakuna cha kufanya, mimi namkataa huyo. Upuuzi huo mimi siwezi kufanya. Namkataa huyo, mimi siwezi kukubali vitu kama hivi.
Usifanye hivyo kaka. Kumbuka kile ni kiumbe cha Mungu, hakina makosa yoyote. Alafu hata kama hilo jambo halikuhusu, upaswi kufanya hivyo, sio binadamu huo kaka. Mimi labda nikusie, we kubali. Kubali, mimi nitajitolea. Tutapambana na tutahakikisha huyu mtoto anazaliwa na ataishi.
Yaani mimi nawezaje kubeba mzigo ambao haunihusu? Yule mwanamke sio mwanamke wangu, sijawahi kutembea naye. Nawezaje kukubali? Nawezaje kusema kwamba ule ujauzito ni wa kwangu?
Sasa tutafanyaje kaka? Na jambo ndo limeshatukuta kama hivi. We kubali, kwa sababu ukikataa ataenda kufungulia mashtaka. Na kama unavyojua hao wanawake wanasikilizwa, wewe atakupeleka polisi afu upewe kesi ya kubaka.
Tausi, ni wewe? Yaani kweli nimeamini milima kwa milima haikutani, ila sisi binadamu hukutana. Haya, vipi huko mtaani kwetu?
Maele bwana, sio huku ndo kwetu. Nakaa hapo tu sio mbali kwa shangazi yangu.
Ha, unakaa huku na kwa mumeo kule?
Sipo naye tena yule mwanaume, nilishaachana naye muda.
Ha! Yaani umeni surprise, sijawahi kuona. Labda nikuambie kitu kimoja, maamuzi uliyoyafanya ni mazuri. Yule bwana angekuwa yule, haki ya Mungu angekuwa. Mimi nilifika mahala akanitishia amani, na yeye ndo chanzo cha mimi kuhama kule. Na haya mambo yote ni kwa sababu eti nilikuwa nakutetea, sitaki eti akupige, ndo yeye anaumia, anaona kama vile mimi nakutaka au nilikuwa na mahusiano na wewe. Hivi unajua kuna wakati ilifika hatua akataka kunikodia wahuni yule.
Alitaka kunikodia wahuni, na hiyo ndiyo sababu kubwa iliyosababisha mimi nihame. Na hii yote Tausi nilikuwa naifanya kwa sababu yako. Nimekutetea sana wewe. Kwa hiyo ifike mahala wewe kama binadamu uonyeshe thamani yako kwangu. Nitaka kufa kwa ajili yako, unajua.
Hey, jamani Mayele, kumbe nilikuwa nakusababishia matatizo. Pole sana.
Usijali, lakini pia hiyo pole yako Tausi wala haisaidii. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kuonyesha nidhamu na kuonyesha huruma kwangu mimi, ili kusudi mambo mengine yaendelee. Ningekufaje? Sasa hapo ndo utakiwa ufanye kitu, ujiongeze, uwe na dii, angalau na mimi nilambe lambe, moyo wangu usuuzike, nipate faraja.
Mayele umeanza hivyo na utani wako wa ajabu.
Basi sawa, kwa sababu nimekuona hapa, mimi nakuahidi nitakuja kukutembelea na dhamira na wewe. Ulisema unaishi maeneo gani?
Ni hapo tu, sio mbali kwa mzee nani anaitwa? Nani? Mzee Msuguti.
Hapo juu kwa mzee Msuguti. Hilo limeisha, hapo ni pua na mdomo. Nitakuja Tausi, ila nimefurahi sana kukuona.
Karibu sana.
Bye. Haya.
Maresa, kuchanganyikiwa kutakusaidia chochote. Wewe umekuja hapa msema na shida na mimi nataka tuongee. Eh? Sasa muda wote umesimama hapa mimi nashindwa kukuelewa. Kaa chini uniambie tatizo ni nini?
Baba, kiukweli jambo lililonileta hapa kuja kulizungumzia ni kuhusu mwanamke wangu. Yaani kila nikimfikiria moyo wangu unaniuma sana. Bado nampenda.
Maresa, unajua unanichanganya sana. Kama swala la mke wako ni wewe mwenyewe uliamua kumwacha kwa hiari yako. Sasa inakuwaje leo unachanganyika kwa ajili ya mke wako? Na kabla hujafanya maamuzi, nilikushauri wewe na nilikuonya usimwache mkeo. Kwa sababu kama swala la mtoto, hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa inakuwaje wewe unataka kuingilia mipango ya Mungu, Maresa? Okay. Labda nikusikilize. Wewe ulikuwa na maana gani? Unataka kuniambia nini?
Baba, nilichokuja kugundua, mimi mwanamke wangu hakuwa na makosa.
Shida sio mwanamke. Kumbe shida iko kwa nani?
Baba, shida ipo kwangu. Kama unakumbuka mwaka juzi nilipata ajali, na ile ajali ndio ilisababisha nisiwe na uwezo tena kumpa mwanamke ujauzito. Na nimelithibitisha hilo baada ya kwenda hospitali kufanyiwa vipimo. Baba, mimi naona nilifanya maamuzi kwa kukurupuka, na nikijitathmini naona bado nampenda sana mke wangu. Akili yangu imefika mwisho, sielewi nafanya nini baba.
Maresa, wewe ni mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi kukulaumu kwa lolote ile kutokana na hali iliyotoka huko nyuma. Na wahenga wanasema mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata. Mimi nafikiri bado hujachelewa. Nenda kazungumza na yule mwanamke. Huenda mkarudiana. Lakini kama jambo litakuwa zito, uje unishirikishe. Alafu mimi nitajua nitakusaidiaje.
Sawa baba, nashukuru sana.
Da, vipi anko?
Safi tu Shenzo, vipi?
Da, bwana anko, ulichonifanyia sio sawa. Yaani nimekutafuta mpaka ikafikia wakati nimeshakata tamaa yani. Yaani ulichonifanyia sio sawa. Unaelewa kabisa mimi huku ni mgeni. Nimetoka Mtwara, nategemea wewe huku ndio uje kunipokea. Alafu nafika hapa na kupigia simu, simu yako haipatikani. Ulifikiria mimi ninafanya nini sangu? Sasa mjomba, kama ulikuwa hutaki mimi nifikie kwako, kwa nini ulikubali? Hivi unajua mimi nimepitia mangapi? Mjomba, mimi nimeteseka sana. Mpaka inafikia hatua mimi naibiwa vitu vyangu. Watu wanaona kama chizi kichaa. Sina pa kwenda, sieleweki.
Inafika hatua mimi nasaidiwa na watu baki ambao siwajui, hawanijui, wakati mjomba wangu upo.
Kwanza ndugu yangu, naomba unisamehe sana kwa mambo ambayo yalijitokeza. Nisamehe ndugu yangu, haikuwa dhamira yangu. Unajua pale nyumbani nilipokuwa naishi kulikuwa na mpangaji mwenzetu. Yule mpangaji kila kukicha alikuwa anagombana na mkewe. Na hata maskini ya Mungu sijajua shida ni nini. Ila kwa bahati nzuri kila wakilumbana mimi naingilia. Namuasa yule mwanaume, mwanamke apigwi, mwanamke wala agombezwi hivi. Yule bwana akawa ananimind. Yaani kosa kuingilia ugomvi wao, naonekana mimi natembea na yule mwanamke. Wakati kumbe mimi maskini ya Mungu nilikuwa jirani mwema, sina hata chembe chembe ya mahusiano na yule mkewe. Sasa siku hiyo ndugu yangu, ambayo ndo usiku wewe unakuja mjini, ndo usiku ambayo alifanya ugomvi mkubwa sana yeye na mkewe. Na mimi nikaingilia kama kawaida yangu. Yule bwana akanibananisha, akaniambia kwa hili ndugu yangu siwezi nikakuacha. Nitakachokifanya nitakuitia wauni ili kusudi wakuonyeshe show. Unajua tena maisha ya mjini kaka, ukishaambiwa umetembea na mke wa mtu unaitiwa wauni, kuna nini ambacho kinaendelea zaidi ya mafuta? Nikaogopa. Kwa hiyo nikachukua simu yangu nikabonyeza alama nyekundu mbui. Ndio jambo ambalo limetokea kaka, na wala sikuwa na nia mbaya wala kusudio baya na wewe. Nia yangu ilikuwa ni nzuri tu Shenzo, naomba unisamehe kama familia yako, haikuwa kusudio langu.
Lakini mjomba, hata kama hicho unachokisema ni kweli, lakini mimi ni ngumu kuamini kwa sababu imepita muda gani mpaka sasa, lakini ukunitafuta kuniambia chochote kwamba kile kilichotokea kulikuwa na matatizo, ndio maana ukakaa kimya. Alafu leo tunaonana ndo unaniambia mambo kama hayo. Vipi kama tusingeonana? Ungepata wapi muda kuniambia mimi hayo mambo?
Basi ndugu yangu, madam nishakuomba msamaha, naomba unisamehe. Waswahili wanasema usinene ukamala. Madam ni mzima, watu wa mjini bado hawajakuharibia CV zako. Yaani nikikuangalia anko kweli, haijaongezeka na tii mbele pale. Jambo la kumshukuru Mungu. Wewe twende nyumbani tukayazungumze haya mambo. Naamini yataisha ndugu yangu. Shenzo huyo.
Hilo swala la kwenda nyumbani mimi ni sawa, lakini sio kienyeji kama hivyo, kwa sababu kuna watu mimi walionipokea hapa mjini kipindi nina matatizo. Kwa hiyo inabidi kwanza niende nikaongee naye, nimuage, kisha ndo nije nyumbani kwako. Lakini kule ninapoishi kuna msichana na mimba yangu. Kwa hiyo kwa kipindi hichi lazima nisikilizie kwanza, siwezi kukurupuka.
We baba we, mbona wa moto hivi? Yaani una mimba tena? Ushamtia mtu mimba? Jamani, jamani, jamani. Sasa wewe umekuja juzi tu, hauna hata mwenyeji. Na hao waliokupokea ndugu yangu hamfahamiani, maskini ya Mungu hawakujui, mmekutana tu kimjini mjini, tayari ushawapa mzigo wa mimba. Sasa ungekuja pale nyumbani wewe, ile nyumba yangu ndio ungeiuza kabisa wewe Shenzo wewe. Ah, tuachane na hayo ndugu yangu, usije ukasema nimeanza kukunyanyasa bure kabla hujafika mtaani. Wewe kama unaenda kuaga kama ulivyozungumza, wewe nenda kaage. Mimi nipo ndugu yangu, hakuna shida, tutazidi kuwasiliana. Shenzo anko.
Sawa, lakini ungenipatia namba yako ambayo inapatikana basi.
Namba yangu ni ile ile, ila tu kwa bahati mbaya nilizima kulingana na majanga ambayo nimekuelekeza, ila namba ni ile ile.
Basi sawa, tutawasiliana.
Huyu mtoto huyu, huyu anaonekana ni kimulimuli huyu, yaani akimulika mchana tu, usiku nyumba inaungua.
Mke wangu, nimegundua mimi ndio mwenye makosa, hivyo nimekuja kukuomba msamaha. Naomba tumalize tofauti zetu, yani tuwe kama zamani. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nakupenda sana mke wangu, na sitamani kabisa upotee kwenye maisha yangu.
Hivi Malesa, unapata wapi ujasiri wa kutoka huko ulipotoka na kuja hapa nyumbani kwetu kuniambia vitu vya kipuzi kama hivyo? Malesa, mimi na wewe kamwe hatuwezi kurudiana tena. Malesa, hivi unakumbuka ulivyokuwa ukininyanyasa nyumbani kwako na kuniona mimi sina thamani yoyote kwenye maisha yako? Kisa tu siwezi kukuzalia mtoto. Alafu leo tena unarudi kwangu mimi tena, huyo huyo ambaye siwezi kuzaa mtoto. Eti unataka turudiane.
Malesa, mimi siwezi tena kurudiana na wewe. Siwezi Malesa.
Sawa, naelewa mke wangu, lakini hata vitabu vya dini vimeandika samehe 7 mara 70. Kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Basi nielewe, mimi namaanisha kwenye moyo wangu nahitaji kurudiana na wewe. Alafu kingine, mimi naumia sana kwa sababu mimi kumbe ndo mwenye matatizo. Sikuwa na uwezo kukupa wewe mtoto, lakini nilikuwa nakunyanyasa nikijua wewe ndo mwenye matatizo. Hivyo inanitafuna kwenye moyo wangu, naumia sana mke wangu. Basi naomba unielewe. Natumai kabisa ukinisamehe tutaishi kwa upendo na amani. Dunia imenifunza, nimejifunza mengi mke wangu.
Malesa, mimi nimeshaongea na nimemaliza, na nafikiri umenisikiliza. Na tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwetu.
Sisi ni wazazi. Kwa hiyo linapotokea jambo kama hili, ni lazima tuungane tuweze kuwaweka pamoja. Na uzuri kijana wangu amekubali kuwa yeye ndio mwenye makosa. Kwa hiyo yuko tayari tuwaunganishe ili maisha mengine yaendelee. Na sio jambo jema sana kuonesha sisi wazazi tumekubali watoto wetu waachane. Hata wahenga wanasema mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata, ni lazima utausafisha na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo sio jambo jema sana sisi tukawaacha watoto wakaachana wakati sisi wazazi tupo.
Kwa hiyo kumbe kipindi chote hicho binti yangu anateseka, anapigwa, ananyanyasika. Kumbe tatizo ni mwanao. Anaambiwa yeye tasa, azai, kumbe mwanao ndo hana kizazi. Mmemtupia takataka zote binti yangu. Wewe unaona iko sawa hiyo mzee Kikoti wewe?
Bitausi, tukisema tuweke mjadala kuhusu hili hatutafika mwafaka. Lengo lililonileta hapa ni kuja kuwaunganisha watoto waendelee kuishi pamoja. Tukisema tujadili nani kakosea, nani mbaya, hatuwezi kujenga. Swala la ndoa ni swala la baraka. Tukishirikiana tukalipambania swala hili kama wazazi, hata Mwenyezi Mungu atalifurahia.
Mimi nimekusikiliza vizuri, nimekuelewa mzee Kikoti. Lakini kwenye hili swala mimi sio mwenye maamuzi. Kwa kuwa binti yupo, mimi nitakaa nitazungumza naye. Atakalolijibu ndilo nitakalokufikishia. Kwa sababu kuhusu masuala ya mume, yeye ndo alikuwa anakaa naye, mapito yote ya kutukanwa, kupigwa, yeye ndo alikuwa anayaona. Mimi siwezi kukwambia sawa au hapana. Kikubwa ngoja nilifanyie kazi.
Sawa, pamoja na hayo, nafikiri ukitumia busara kama mzazi, hili jambo halitakuwa gumu.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitalifanyia kazi.